Karibuni sana katika chaneli hii. Tunaendelea kuangalia karatasi ya Kiswahili ya pili ya KCSE ambayo ilifanywa mwezi wa Machi mwaka huu wa 2021. Kuna video ya kwanza, sehemu ya kwanza ambayo imeangalia swali la A hadi la F. Leo tuangalie sehemu iliyosalia. Tuanze na swali la G. Nomino zifuatazo zimo katika ngeli gani? Nomino zifuatazo zimo katika ngeli gani? Pale tumepewa nomino ya kwanza teo. Teo, tunasema teo zimepotea. Umoja tungesema nini? Uteo umepotea. Kwa hivyo tunaona kwamba itakuwa katika ngeli ya u, zi. Na kwa sababu neno hili pia limetokea katika wingi, unaruhusiwa pia kuandika kwamba ni ngeli ya zi. Naam. Kwa hivyo tunaona unaweza sema ni ngeli ya uzi ama ukasema ni ngeli ya zi. Neno la pili ni chanda. Chanda. Chanda kinapendeza. Vianda vinapendeza. Kwa hivyo ni ngeli ya kivi. Kivi. Na vile vile tunasema kwa vile neno hili nalo limetokea katika umoja, unaruhusiwa kusema ni katika ngeli ya ki. Kwa hivyo tunaona jibu ni kivi ama ki. Swali la ha. Ainisha virai katika sentensi ifuatayo. Wale wengine watasafiri ughaibuni kwa ndege. Wale wengine watasafiri ughaibuni kwa ndege. Kumbuka virai huwa vinatambuliwa kwa neno la kwanza. Kwa hivyo hapa tunaona wale wengine, wale wengine ni kirai nomino, wale wengine ni kirai nomino. Kisha tuko na watasafiri ughaibuni kwa ndege. Hiyo sehemu yote tu kuanzia watasafiri, neno hilo ni kitenzi. Kwa hivyo tuko na kirai kitenzi. Watasafiri ughaibuni ni sawa, ama watasafiri ughaibuni kwa ndege ni kirai kitenzi. Kisha tuko na sehemu nyingine kwa ndege. Pale lile neno kwa ni kihusishi. Kwa hivyo pale pia tuko na kirai kihusishi. Swali hili lilikuwa na alama tatu. Naam, swali linalofuata, andika sentensi ifuatayo katika hali ya umoja. Andika sentensi ifuatayo katika hali ya umoja. Nguo walizouza madukani mwao ziliwavutia watalii. Tunaandika umoja. Umoja wa nguo tabaki kuwa nguo. Wa, umoja wa wa ni a. Dukani itakuwa ni dukani, mwao itakuwa ni mwake, ziliwavutia itakuwa ni pale tuko na zi ikirejelea nguo zikiwa nyingi, kwa hivyo ikiwa moja ni i. Kisha tuko na wa, watendwa ni wengi, wanahitaji kuwa katika umoja, kwa hivyo itakuwa m. Alafu kisha watalii ni mtalii. Haya, wacha tuone jibu. Itakuwa nguo aliyouza dukani mwake ilimvutia mtalii. Nguo aliyouza dukani mwake ilimvutia mtalii. Swali linalofuata, geuza sentensi ifuatayo katika hali ya kinishi. Hali ya kinishi ni hali gani? Makuli hawajakuarifu kwamba mizigo hiyo haikuwa yetu. Makuli hawajakuarifu kwamba mizigo hiyo haikuwa yetu. Unaambiwa uyakinishe. Kuyakinisha ni kufanya nini? Kuyakinisha ni kukubali. Kinyume chake ni kukanusha, lakini sasa hii imekanushwa, tunakubali. Ni neno lipi hapa limekanushwa? Neno ambalo limekanushwa ni hawajakuarifu, hawajakuarifu. Kwa hivyo tukilibadilisha basi litakuwa nini? Wamekuarifu. Na hayo maneno mengine yote yatabaki sawa. Kwa hivyo jibu litakuwa samahani, kuna hiki kitenzi kingine ambacho hatujaangalia. Haikuwa yetu, mizigo hiyo haikuwa yetu. Hata hiki kimekanushwa. Hiki kimekanushwa pia, kwa hivyo lazima tukibadilishe. Kitakuwa nini? Ilikuwa.
Hivyo basi jibu litakuwa makuli wamekuarifu kwamba mizigo hiyo ilikuwa yetu. Makuli wamekuarifu kwamba mizigo hiyo ilikuwa yetu. Basi pale tutakuwa tumeyakinisha, na nimesema kuyakinisha ni kukubali. Unaangalia vitenzi ambavyo vimekanushwa, unakubali, unaviyakinisha. Swali la ka, akifisha sentensi ifuatayo. Lo, tunaona hii sentensi jinsi ilivyo. Mwanafunzi, angalia jinsi sentensi hii ilivyo, tuangalie tunahitaji kuakifisha wapi. Tunahitaji kuakifisha hii sentensi wapi? Mwanzo, hilo. Tunajua tunastahili kuanza sentensi kwa herufi kubwa, si ndivyo? Kwa hivyo ile l inastahili iwe kubwa. Kisha tunaona kwamba hiki ni kihisishi, na tunajua kuwa kihisishi hufuatwa na alama ya hisi. Hivyo hapa patahitaji alama ya hisi. Kila ukishaweka alama ya hisi, kisha ukiweka alama ya hisi, tunajua kuwa neno linalofuata linastahili kuanza kwa herufi kubwa. Na hata hivyo, hii bado ni nomino ya pekee, kwa hivyo ilistahili kuanza kwa herufi kubwa. Kwa hivyo hapa tuna herufi kubwa, hapa tuna kihisishi, hapa tuna herufi kubwa, Kadio Hamadi, Kadio Hamadi. Vile vile hili ni neno la mtu, kwa hivyo ni nomino ya pekee ianze kwa herufi kubwa. Ndiye mwandishi, hayo yatabaki hivyo. Wa, ameandika kitabu, na hiki kitabu kinaitwa nini? Kisiwa chenye Tunu. Kwa kawaida tunaandika anwani ya kitabu vipi? Neno hili la kwanza, hili neno ni lazima liwe kwa herufi kubwa. Kwa hivyo hapa tutahitaji kuweka herufi kubwa ka, kisha chenye itabakia vile vile, alafu tunu, maana ni sehemu kuu ya anwani, hivyo basi hii pia itakuwa kwa herufi kubwa. Alafu kwa hivyo tumesema hapa tutaweka herufi kubwa. Leo ni kihisishi, tutaweka alama ya hisi. Alafu kisha herufi kubwa ya Kadio Hamadi ianze kwa herufi kubwa. Ndiye mwandishi ibaki hivyo. Kisha tukasema kitabu ni Kisiwa chenye Tunu. Alafu hapa mwisho, maana tunashangaa, basi tutaweka alama ya swali pia, ili someke hivi: Lo, Kadio Hamadi ndiye mwandishi wa Kisiwa chenye Tunu. Kwa hivyo, hivyo ndivyo viakifishi ambavyo ulistahili kuongeza. Swali la mwisho katika ukurasa huu, andika sentensi ifuatayo katika usemi halisi. Mama alimuita Juma na kutaka kujua namna alivyofaulu kuuzima moto huo. Mama alimuita Juma na kutaka kujua namna alivyofaulu kuuzima moto huo. Fikiria jibu litakuwa namna gani mwanafunzi? Andika katika usemi halisi. Kwa hivyo tunastahili kusema nini? Labda mama alisikika akisema nini ndio sema alimuita Juma. Juma, kuna mahali ulimsikia mama akisema hivyo. Juma, umefaulu vipi kuzima moto huu? Juma, umefaulu vipi kuzima moto huu? Hayo ndio maneno ambayo aliyeandika haya alikuwa amesikia. Aliyeripoti alisikia mama akisema, Juma, umefaulu vipi kuzima moto huu? Kwa hivyo tunastahili kuandika jibu letu vipi? Itakuwa hivi, tutaweka alama za kufungua usemi, kisha Juma, naweka koma pale, tunafunga usemi, mama akaita, koma. Kwa sababu tumeweka koma, tunaendeleza, tutaanza tu kwa herufi ndogo. Umefaulu vipi kuuzima moto huu? Tunaweka swali, na unaona hapa tulikuwa tumeweka alama za mtajo, kwa hivyo pia tutakuja tufunge usemi wetu. Kwa hivyo Juma, mama akaita, umefaulu vipi kuuzima moto huu? Naam, natumai pia wewe umeweza kupata jibu hilo. Tuangalie maswali yanayofuata. Swali la ma. Andika sentensi ifuatayo upya kwa kufuata maagizo. Seremala alilainisha mbao. Seremala alikuwa kiwandani. Kwa hivyo kuna mambo mawili hapa. Mbao zililainishwa na seremala alikuwa kiwandani.
Tunaambiwa unganisha kuwa sentensi moja inayoanza kwa mbao bila kubadilisha maana. Kwa hivyo tuanze sentensi yetu kwa mbao, alafu tusibadilishe maana na iwe sentensi moja. Kwa hivyo hapa lazima tudumishe mambo mawili. Tuonyeshe mbao zinalainishwa, alafu ni seremala ndiye anazilainisha, na tuonyeshe kuwa alikuwa kiwandani. Kwa hivyo tutasema nini? Mbao zililainishwa na seremala akiwa kiwandani. Mbao zililainishwa na seremala akiwa kiwandani. Na naona kama tunaweza sema sentensi hii kwa njia nyingi tu. Kwa mfano, si twaweza pia kusema mbao zililainishwa na seremala aliyekuwa kiwandani. Mbao zililainishwa na seremala ambaye alikuwa kiwandani. Ama utasema vipi? Mbao zililainishwa na seremala alipokuwa kiwandani. Mambo hayo yote yanaonyesha yale mawazo mawili kwamba ni seremala alilainisha mbao na seremala alikuwa kiwandani. Natumai umepata hilo. Swali la nne. Andika kinyume cha sentensi ifuatayo kwa kuzingatia maneno yaliyopigiwa mstari. Andika kinyume cha sentensi ifuatayo kwa kuzingatia maneno yaliyopigiwa mstari. Umeambiwa punde tu alipouliza swali hilo, Koru aliingia darasani. Kwa hivyo pale kuna maneno mawili yamepigiwa mstari na tunahitaji kuandika kinyume. Kinyume cha kuuliza ni kujibu. Kinyume cha kuingia ni kutoka. Kwa hivyo tutasema nini? Punde tu alipojibu swali hilo, Koru alitoka darasani ama Koru aliondoka darasani. Unastahili kuandika jibu moja tu. Mimi nimeweka mawili ili kuonyesha majibu ambayo yanaweza kubalika. Alitoka na ama unaweza sema aliondoka darasani. Swali linalofuata, andika sentensi ifuatayo katika hali ya mazoea. Sentensi ifuatayo katika hali ya mazoea. Jani ambalo lilipukutika lilipeperushwa na upepo. Hali ya mazoea huonyesha jambo hilo hutokea mara nyingi ama kila mara. Jani ambalo lilipukutika lilipeperushwa na upepo. Nakumbuka hali ya mazoea mara nyingi hutumia huu. Kwa hivyo wacha tujaribu tuone jibu linafaa kuwa namna gani. Jani lipukutikalo hupeperushwa na upepo. Jani lipukutikalo hupeperushwa na upepo. Na kuna njia nyingi tu za kusema hivi. Unaweza sema jani ambalo hupukutika hupeperushwa na upepo. Hata pia unaweza sema jani lipukutikalo huwa linapeperushwa na upepo. Nadhani pia tunaweza sema upepo hupeperusha jani linalopukutika. Upepo hupeperusha jani linalopukutika. Kwa hivyo kuna njia nyingi tu za kusema mradi tuonyeshe hali ya mazoea. Nimetoa ile rahisi kabisa, jani lipukutikalo hupeperushwa na upepo. Changanua sentensi ifuatayo kwa kielelezo cha mstari. Tuchanganue kwa kielelezo cha mstari. Tunapoambiwa tuchanganue kwa kielelezo cha mstari, kumbuka mstari ni ule mmoja. Kwa hivyo tutafanya namna gani? Mwanzo tunafaa kuangalia sentensi yenyewe, ndio tuweze kubaini muundo wake uko namna gani. Wakulima hawa wanapanda zao hili daima. Wakulima hawa wanapanda zao hili daima. Kwa hivyo tunaona sentensi hii ina wazo moja na ni sentensi sahili basi, kumaanisha imegawika katika kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino tunaongea kuhusu wakulima hawa. Kwa hivyo pale kuna nomino na kivumishi. Kundi tenzi, katika kundi tenzi tuna wanapanda, hicho ni kitenzi, wanapanda ni kitenzi. Wanapanda nini? Zao. Zao ni nomino, zao hili kivumishi, daima ambacho ni kielezi. Kwa hivyo sentensi yetu itakuwa hii. Njia ya mstari ambayo ni sahihi kabisa ni hii. Tutasema ni sentensi.
Alafu hii sentensi yetu iko na kundi nomino ambalo liko na nomino na kivumishi. Kisha tuko na kundi tenzi ambalo liko na kitenzi, nomino, kivumishi na kielezi. Lakini kumbuka pia unaweza sema kuna kitenzi, alafu hapa tunaona kuna kirai nomino. Maana tuna nomino na iko na kivumishi na tunaona hii nomino imetokea katika kundi tenzi. Kwa hivyo tuna kirai nomino alafu kisha kielezi, lakini yote mawili ni sahihi. Kisha utaandika sentensi yako. Pale sijaandika sentensi utaiandika. Alafu pia kuna njia nyingine tu ambayo inakubalika ya mstari, ambapo utasema hapa kuna kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino liko na nomino na kivumishi. Nomino ni wakulima, kivumishi ni hawa. Tuje kwa kundi tenzi ambapo tuna kitenzi, nomino, kivumishi, kielezi. Kitenzi wanapanda, nomino zao, kivumishi ni hili na kielezi daima. Natumai tumeelewa hilo. Linalofuata, andika sentensi ifuatayo upya ukianzia kwa yambwa tendewa. Yambwa tendewa ni sawa na shamirisho kitondo, ni ile nomino ambayo inapokezwa kitendo, yani inatendewa kitendo. Na hapa kitendo ni nywesha. Kwa hivyo tunajiuliza nani ananyweshwa? Nani ananyweshwa? Na hapa ni babu. Kwa hivyo yambwa tendewa ni babu. Babu ndiye ananyweshwa. Kwa hivyo tutaanza kwa babu. Kwa hivyo jibu letu linastahili kuwa vipi? Maana tuanze kwa nomino babu. Itakuwa babu alinyweshwa uji na andai kwa kikombe. Babu alinyweshwa uji na andai kwa kikombe. Kisha tuna swali la R la mwisho katika ukurasa huu. Tunga sentensi moja kuonyesha maana mbili za neno somo. Sentensi moja kuonyesha maana mbili za neno somo. Somo humaanisha nini? Somo ni neno ambalo lina maana nyingi. Moja, somo laweza kuwa ni mafundisho maalum. Somo pia laweza kuwa ni kipindi cha mafundisho. Somo pia inaweza ikawa ni kungwi, yule anayefundisha mambo kule ya unyagoni, inaweza kuwa ni somo. Somo pia inaweza kuwa ni mtu mwenye jina moja na mwingine au mtu mwenye jina sawa na lako. Na pia somo ni rafiki. Hapa cha kutilia maanani ni unapotunga sentensi, kwa sababu tunafaa kuonyesha maana mbili, hakikisha kwamba maana hizo ziko bayana. Usitunge sentensi ambayo haieleweki. Kwa mfano naweza amua kutunga sentensi yangu kudhihirisha maana ya kipindi cha mafundisho au mazoezi ama mpango wa mafundisho ya elimu maalum. Alafu pia nitake kuonyesha kungwi. Kwa hivyo sentensi yangu itakuwa vipi? Naweza nikasema mwalimu wa somo la jamii alimkaribisha somo ahutubie kuhusu athari za tohara kwa wasichana. Kwa hivyo pale iko wazi, somo ni mpango maalum wa masomo, kwa hivyo nasema somo la jamii. Kisha huyu somo anayezungumzia mambo ya tohara ya wasichana basi atakuwa ni kungwi. Kwa hivyo pale maana mbili zinajitokeza waziwazi. Lakini usitunge sentensi ambayo huwezi ukajua ulikuwa unarejelea somo yupi. Ila saa, tunga sentensi kubainisha matumizi yafuatayo ya kwa. Moja, kubainisha matumizi ya kwa kama sehemu ya kitu. Na pili, namna. Tuanze na hii ya kwanza, kwa, alafu ilete dhana ya sehemu ya kitu. Tunaweza sema kwa mfano, watoto 3 kwa 10 walipewa chanjo. Watoto 3 kwa 10 walipewa chanjo. Kwa hivyo pale tunaonyesha watatu pale ni sehemu ya wale watoto 10. Ama unaweza sema nilipata alama 70 kwa 100. Haya, kwa ionyeshe namna. Tunaweza sema yani kuonyesha jinsi kitendo kilitendeka. Alinipokea kwa furaha. Alinipokea vipi? Alinipokea kwa furaha.
Tunga sentensi moja kubainisha kishazi huru na kishazi kitegemezi. Ikiwa tunaambiwa tutunge sentensi moja kubainisha kishazi huru na kishazi kitegemezi, basi ile sentensi lazima iwe ni sentensi changamano, kwa sababu sentensi changamano ndiyo huwa na kishazi huru na kishazi kitegemezi. Una mfano upi mwanafunzi? Tazama mifano yangu. Ukisoma utapita. Hiyo sentensi, katika hii sentensi tunaona ukisoma, kwa sababu inatumia hii ki ya masharti, tayari ni kishazi kitegemezi, alafu hiki ni kishazi huru. Baba alinunua kitabu alichoagizwa na mwalimu. Waona hii sehemu. Baba alinunua kitabu, kishazi huru, alichoagizwa na mwalimu, kishazi kitegemezi. Mfano mwingine, mtoto alifurahi nilipofika. Kwa hivyo pale tunaona mtoto alifurahi, kishazi huru, nilipofika, kishazi kitegemezi. Andika maana mbili zinazojitokeza katika sentensi ifuatayo. Sentensi ni fundi alimkatia Makaa utepe huo. Fundi alimkatia Makaa utepe huo. Sasa hapa maana zitakuwa nyingi, ama hii sentensi inakuwa tata kutokana na hiki kitenzi. Hiki kitenzi alimkatia. Hiki kitenzi ndicho kinaleta ule utata. Kauli ya tendea, kwa sababu ina maana nyingi. Basi tuone, unadhani ina maana zipi? Maana mbili kwa mfano. Baadhi ya majibu ni kama fundi alikata utepe akampa Makaa. Unaona? Amemkatia. Haya, kisha inaweza kuwa fundi alikata utepe kwa niaba ya Makaa. Makaa ndiye alifaa kukata lakini fundi alimsaidia. Kisha inaweza kuwa fundi alikata utepe wa Makaa. Alichukua utepe wa Makaa akaukata. Kwa hivyo alimkatia Makaa utepe. Vile vile unaweza ukasema kwamba alimkata Makaa kwa sababu ya utepe. Kwa nini fundi alimkata Makaa? Alimkatia utepe. Yaani alimkata kwa sababu ya utepe. Alafu pia inaweza kuwa fundi alimkata Makaa akitumia utepe. Akitumia utepe. Kwa hivyo kutokana na hiki kitenzi ama kauli hii ya mnyambuliko ya tendea, tunapata sentensi tata. Sentensi inakuwa na utata, yaani inaweza kuwa na maana nyingi. Haya, hilo swali lingine, zimwi lilizidi kukimbia. Shujaa aliongeza mwendo kulifikia. Tunaambiwa unganisha kuwa sentensi moja kwa kutumia neno kadiri. Kwa kutumia neno kadiri. Kwa hivyo hapa lazima uelewe kadiri na maana gani. Kwa hivyo jibu litakuwa namna gani? Twaweza tukasema shujaa aliongeza mwendo kulifikia zimwi kadiri lilivyozidi kukimbia. Shujaa aliongeza mwendo kulifikia zimwi kadiri lilivyozidi kukimbia. Lakini pia unaweza ukasema kadiri zimwi lilivyozidi kukimbia ndivyo shujaa alivyoongeza mwendo kulifikia. Naam. Ama useme kadiri ya zimwi kuzidi kukimbia, shujaa aliongeza mwendo kulifikia. Hayo yote yatakuwa sahihi. Kisha umeambiwa katika swali la mwisho, tunga sentensi zifuatazo. Sentensi ya kwanza ni agizi na ya pili ni hisishi. Natumai kwamba unajua hizi mbili ni aina za sentensi kidhamira. Aina za sentensi kidhamira. Unajua huwa ni sita na zinategemea muundo. Samahani, zinategemea kiimbo. Zinategemea kiimbo. Kwa hivyo sentensi agizi inatoa maagizo. Unaweza kwa mfano ukasema nini? Funga majani matatu matatu. Funga majani matatu matatu. Sawa? Kwa hivyo pale umeagiza mtu kufanya jambo fulani na tunaona kwamba sentensi agizi huishia kwa kitone. Kisha tuna sentensi hisishi.
Sentensi hisishi inaonyesha hisia fulani. Kwa mfano, unakumbuka ile sentensi tulikuwa tunaakifisha ile ya Kadio Hamadi. Lo, kumbe Kadio Hamadi ndiye mtungaji ama ndiye mwandishi wa Kisiwa Chenye Tunu. Sikumbuki kama ilikuwa hivyo, lakini waona sasa pale kuna hisia. Kwa hivyo tunasema ile ni hisishi. Kwa hivyo ulikuwa hata na mfano katika mtihani huu, na labda utapata mwanafunzi hakupata, lakini ile ni sentensi hisishi. Tunaweza toa mfano mwingine, lo, amefika. Pia unaweza pata sentensi nyingine tu ambayo hata haitumii neno ambalo ni kihisishi, lakini imetumia hii alama ya hisi, na ukiisoma unaona kwamba inaleta dhana ya hisia, yani inaonyesha hisia. Mama amefika. Unajua, inaweza kuwa ni mtu ambaye ameshtuka ama amefurahi. Mama amefika, amefurahi. Kwa hivyo pale kuna hisia, wala hatuwezi tukasema kwamba inaamrisha ati kwa sababu kuna hii alama ya hisi. Hii sentensi inaonyesha hisia. Basi huo ndio ulikuwa mwisho wa sehemu ya matumizi ya lugha. Tutaangalia sehemu ya isimu jamii katika video tofauti. Asante sana kwa kutazama, natumai umenufaika. Subscribe, share na marafiki, tutazidi kufanya marudio. Tukienzi na tukitukuze Kiswahili.